Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro amemwagiza wakala wa usajili na ufilisi RITA kuwa na mkakati maalum wa kuandikisha vizazi vya watoto wanaozaliwa na ulemavu wa ngozi ama albino ili takwimu zake ziweze kutumika kama sehemu ya mkakati wa serikali wa kukabiliana na mauaji ya walemavu hao. Amesema ni vitendo vinavyotia doa kubwa na aibu kwa nchi nyingine duniani ambazo zinaamini Tanzania kuwa ni sehemu ya amani tofauti na nyingine jirani na bara zima la Afrika, hivyo kutaka mikakati ya pamoja ya kukabiliana na vitendo hivyo. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Dkt. Migiro ambaye alianza kwa kulaani vitendo hivyo vinavyomnyima mtoto haki ya kuishi, akasema kupitia mikakati ya muda mfupi ya RITA ya kuhakikisha vizazi vingi zaidi vinaandikishwa, ni jukumu lao sasa kuwa na mpango maalum na kundi hilo lililopo kwenye tishio la mauaji.
Moto. Tuweke mkakati maalum katika miji, vijiji, vitongoji, tuweke mkakati maalum wa kuwasajili haraka vizazi ambavyo tuna watoto wetu, wajukuu wetu ambao wanazaliwa na ualbino, ili iweze kusaidia serikali, iwe ni serikali kuu, serikali ya mkoa, ya wilaya, ya kijiji au ya kitongoji au ya mtaa. Tuweke kumbukumbu za usajili ili tuweze kushirikiana na jamii, tushirikiane na wazazi kuwalinda watoto hawa.
Amesema hayo kwenye uzinduzi wa usajili wa watoto walio kati ya umri wa miaka 6 hadi 18, ambapo hapa RITA inakutana na kutoa maelekezo kwa walimu waratibu wa usajili wa mpango huo kwa shule mbalimbali za manispaa Kinondoni na baadaye mikoa mingine Tanzania bara.
Kuzaliwa ni nyaraka muhimu sana kwa usalama wa nchi, hivyo anayetakiwa kukipata tu ni yule anayestahili. Tunaamini kwamba walimu waratibu wa usajili wataweka uzalendo mbele na kufuata maelekezo ya utoaji wa nyaraka hii kama ambavyo wataelekezwa. Nitakuomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi ulisisitizie hili.
Aidha, wito unatolewa kwa wazazi kuendelea na taratibu za kuwasajili watoto wao ndani ya siku 90 kama inavyotakiwa kisheria baada ya kuzaliwa ili kuepusha adha inayoweza kusababishwa na mtoto kutokuwa na cheti cha kuzaliwa. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.